Nikwambia Mama Angel, nimejaribu kukutolerate, lakini sasa saa hizi mahali imefika, naona nikufukuza. Unanisikia?
Mi hata sikuwa serious, governor. So wache tuongee kama tuko nini, governor.
Saa hizi sitaki uniambie mambo ya wacha tuongee. Nani mwenye nyumba?
Mimi hata sikuwa serious, governor. Mimi nilikuwa na jokes. In fact,
Na sitaki kujibizana na mimi, Mama Angel.
Mwende, kwa nini Kelly hakuli kwa hii nyumba? Kuja usimame hapa, mbona brother yangu hakulagi kwa hii nyumba?
Si wewe uliniambia nisikuwe nampea chakula.
Haujui jokes wewe?
Mama Angel, Mimi nakujua venye kwangu na transit vitu zako na sasa nataka ukelesha mama.
Unataka kuingilia maneno ya familia?
Hebu niambie ilikuwaje?
Yaani niambia nisikuwe napea Kelly chakula.
Alafu wewe pia unakataa kumpea chakula kama nani?
Na ndio sasa mimi nasema ilikuwa jokes, governor.
Nyamaza, mimi nasema nyamaza. Una wewe unakataa kumpea chakula kama nani?
Kama nani? Wewe ni mwenye nyumba. Wewe mbona unaingilia maneno ya familia? In fact, nilikuwa natafuta reason ya kukufuta kazi. Na kufuta kazi leo wewe.
Hakuna mahali Mwende anaenda. Mwende, nataka kunieleza vizuri sana.
Aliniambia nikimpea chakula atanifuta kazi.
Alafu wewe hujui jokes.
Mama Angel, mimi nimesema nyamaza. Unasikia? Mwende, ilikuwa aje?
Walikuwa nakeleleshana hapa na Kelly, akaniambia nisikuwe nampea chakula na nikimpea atanifuta kazi.
Okay, na sasa wewe ulinyima kile chakula kama nani?
Jibu swali kama nani?
Na Mama Angel, nimesema nyamaza. Na nitakosana na wewe vibaya sana na unanijua. Mimi najua unanijua vizuri sana. Unataka nirudi venye nilikuwanga?
Ah, pia wewe sinafaa unisikize, governor.
Mama Angel. Mwende. Nisikie vizuri sana. Kuanzia leo order unapata kutoka kwangu. Unasikia? Ati kile akuli kwa nyumba. How?
Imagine, ananyima brother yangu chakula kwa nini wewe?
Nasema wewe ndio
Mimi ilikuwa jokes. In fact, Mwende, wewe ndio enemy kwa hii nyumba wewe. Na ndio maana unasafa.
But mama, uliniambia
Ukui mkubwa unakuwa mfupi zaidi.
Nisikie Hebu ende ufanye kazi yako.
Kwa hiyo roho yako mbaya. Eh, mwambie.
Na kwa hii nyumba mtu yoyote anakula, mimi ndo nanunua chakula kwa nyumba.
Eh.
Mimi ndo nafanya kile.
Brother yangu asijaribu kukosa chakula.
Unanisikia, Mwende?
Sawa, boss.
Aya, enda ufanye kazi yako.
Siku ingine unyime Kelly chakula utaona.
Sasa na wewe unajifanya unarukaruka hapa tu siku nyingine unyime kile chakula. Na wewe ndio ulimwambia asipee kile chakula.
Mimi nilikuwa jokes, governor. Mbona nimnyime chakula? Huyu Mwende ndo in fact alitaka Kelly akamkataa, ndo maana anamnyima chakula.
Kutoka leo hivi tuko yako hii sijui makelele, sitaki makelele. Sawa? Mama yetu, unanisikia?
Mm.
Sitaki kusikia hapa sijui nani apewi chakula, sijui nani asipewi chakula. Kuanzia leo iishe. Tumeelewana?
Na Mwende afutwe kazi. Mbona yeye anaingilia maneno ya familia?
Hakuna mahali Mwende anaenda. Wewe ndio ulimwambia. Hakuna mahali Mwende anaenda.
Si mimi nilikuwa jokes, governor. Kwani nyinyi mjuangi jokes nyinyi?
Usijaribu kuniraisia voice hata kidogo.
Mimi si raise voice. Mimi ni venye nimeumbwa hivyo na sauti ya juu, governor.
Ah, na basi na mimi ndio nakwambia hakuna mahali Mwende anaenda na sitaki kusikia hii kitu tena.
Na umpatie warning. Siku nyingine usijaribu kunyima brother yangu chakula na hiyo kiuno yake ndogo.
Hata toka hapa enda, unanisumbua hata hapa kichwa bure. Ai. Huyu ni mwanamke wapi huyu kusema kweli? Mwende.
Yes, boss.
Hebu nisaidie maji nikunywe.